Naam, ndugu mtazamaji wa Kapaka TV, kwa namna nyingi tunaendelea kuwaletea simulizi mbalimbali kuhusu wadau wa soka, wadau wa burudani na wengine wadau wa siasa, lakini leo pia tunamtazama mshikaji wetu hapa anaitwa Bab Jinga aka shabiki namba moja wa Yanga Afrika maeneo ya Mtoni kwa Azizi Ali. Huyu ni mkereketo hasa wa klabu ya Yanga. Bwana Bab Jinga, habari za siku nyingi
Salama ndugu yangu.
na pole kwa ambacho kimetokea Afrika Kusini.
Ndio mambo ya dunia, ndio mambo ya mpira na ndio mambo yamepangwa wanayopanga watu. Kwenye mpira kuna mambo mengi, unaweza kuonyesha uwezo, lakini watu wakakufinyeni kutokana na jinsi uwezo wao waliozidi zaidi.
Yeah. Unamaanisha nini?
Naamaanisha kuwa mimi South
Mambo.
Saundi nimecheza naye mechi ya kwanza katika dimba la Benjamin Mkapa, nimeonyesha uwezo wa hali ya juu, nimembana kila pembe. Walivyofikiria na jinsi ilivyokuwa tofauti. Watu walidhania kuwa mwananchi atapigwa si chini ya bao 4, lakini jinsi walivyo Gamondi alivyojipanga na kuweka timu yake sawa sawa, tumeonyesha mpira kiwango cha hali ya juu na tumetoka nao sare ya bila bila kwenda kwao. Tumecheza mpira wa hali ya juu sana na tumepata bao zuri sana ambalo kila mpenzi, kila mshabiki, kila pembe zote watu wa mpira wote wanazungumzia kuhusu mwananchi jinsi alivyocheza mpira wa klabu bingwa ya Afrika, pata bao zuri sana. Wa Saudi walivyoona dakika ambazo zile zimefikia dakika za mwisho, wanajua kwa vyovyote vile hili bao hawatarudisha na hata likirudi Yanga anaenda mbele. Wakaona kwa vyovyote vile bao walikataa makusudi bao zaidi limeonyesha kabisa mpira umepigwa, umegonga juu, umekuja kugonga chini ya mstari, ni bao ambalo nzuri sana. Lakini sasa kutokana na jinsi ilivyo, Mamelodi ni timu kubwa, wakaona kwa vyovyote vile hii timu haina jinsi, bora tuende kwenye matuta kuliko na kukubali ile bao.
Kwa hiyo unamaanisha nini katika hili?
Naamaanisha kuwa Yanga, naamaanisha waamuzi pamoja na VAR wale walipanga kuwa Yanga atoke kwa hali na mali.
Kwa hiyo tunamaanisha malipo ya dhuluma ni makubwa zaidi kuliko dhuluma yenyewe, sababu haya mambo tumekuwa tunayaona kwenye mpira wa Tanzania na yamekuwa yakifanywa na klabu hiyo hiyo ambayo wewe unaishabikia. Mara nyingi amekuwa wanashinda mechi kwa magoli ya utata mno, kitu ambacho leo kimegeuka upande wako, inaonekana kimekutachi na kimekuchoma kabisa katika moyo wako. Hiyo ndio ambayo kama tunavyoambiwa kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu pia kwamba dhuluma huwa na malipo makubwa zaidi. Turudi katika hali ya kawaida ya mchezo, namna ulivyoenda na wewe ulichokiona, ukiachana na mambo ya goli, kitu gani ambacho unahisi Yanga walikikosa zaidi? Sababu ukitoa goli kuna nafasi walipoteza, na mwisho wa siku wakaenda kupoteza pia katika penalti ambazo hapakuwa na maamuzi mengine zaidi ya mpigaji na golikipa. Tukaona Yanga imetoka imerudi nyumbani.
Sawa, kwenye mpira mambo hayo yapo, na mimi nimetolewa kwa penalty. Unaniambia kuhusu mambo ya dhuluma. Dhuluma gani ambayo tulifanya nini mpaka inanirudia dhuluma?
Kuna mambo yametokea mengi tu, nadhani unayakumbuka kama Simba na Lipuli, Yanga na Lipuli, shai kujitokeza matukio kama yale.
Kama yepi we?
Tumekuja kuona Yanga na Ihefu juzi tu, namna goli lile lile ambalo Yanga walikubali lilileta ukakasi mkubwa. Kwa hiyo
Hebu niweke wazi, unajua unapozungumza
Yanga na Ihefu juzi, goli alifunga Max Nzengeli, ni goli ambalo inaonyesha picha za marudio kwamba halikuvuka mstari, lakini mwamuzi alipeleka kati na Yanga wakashinda mechi kwa goli 5.
ina maana lile goli aliyofunga Max Nzengeli ni sheria ambazo zinazotakiwa, na lile bao letu tuliofunga sisi ni kama lile la Max Nzengeli. Sheria 17 mojawapo ni ile. Katika sheria za mpira 17 mojawapo ni ile. Ile mpira ulipigwa ukavuka mstari ikasabika bao. Katika sheria za mpira sheria 17 mojawapo ni ile. Ila iliyofanyika kule ni ila ya kumwondoa mwananchi asiingie nusu fainali. Wenyewe wanadai kuwa timu hii, yani timu kutoka kwenye makundi moja kwa moja mpaka robo fainali mpaka nusu fainali haiwezekani. Kuna wakongwe ambao walio Walioshiriki kwenye robo fainali si chini ya miaka 5. Wakenda wao wanapangusa matako wanarudi, wanapangusa matako wanarudi. Sisi wananchi mwaka huu tumeingia makundi robo hadi kufikia nusu fainali, tumeondolewa kwa mizengwe. Robo fainali tumeondolewa kwa mizengwe.
Tunaenda kucheza na Simba pamoja na Yanga, mechi ambayo tarehe 20 mwezi huu baada ya TFF kutoa ratiba jana. Ulivyoona kikosi chako ambacho kimecheza Afrika Kusini, kikosi chako ambacho kishachukua ubingwa mara mbili mfululizo, tunaenda kutafuta ubingwa wa tatu mfululizo. Ni mechi aina gani ambayo unaiona inakuja mbele yako?
Hasira zangu zote ziko kwenye mtani wangu wa jadi. Hasira zangu nitamtolea mtani wangu wa jadi, hiyo haina shaka. Nitapiga mbungi sio ya kawaida, na wananchi watajua kweli hii timu imetolewa kwa ila.
Mbona unatisha?
Umenielewa?
Uwapiga tano mechi ya kwanza, mbona unatisha kuelekea mechi ya kesho?
Sio nawatisha, uwezo wangu mkubwa. Mimi nina uwezo mkubwa sana, wenyewe wanajua.
Simba naye yuko vizuri.
Kwa upande wake, kwangu sio kwangu mimi, yuko vizuri ndio kwa timu hizi Lipuli, Azam nani yuko vizuri. Kwangu mimi Simba yuko vizuri, nitampiga vibaya sana. Hasira zangu zinaishia kwa mtani wangu wa jadi, namdhihirishia kuwa ubingwa nachukua mara tatu mfululizo.
Kitu gani unaambia uongozi? Kitu gani unaambia uongozi baada ya timu kuishia robo fainali na mipango inakuja ya msimu ujao, na pia mnaenda kumaliza ligi na kesho kutwa Jumatano pia mnacheza mechi ya 16 bora ya kombe la FA na Dodoma. Kitu gani ambacho unaambia uongozi kuelekea mechi za mwisho za msimu na maandalizi ya ligi ya mabingwa msimu ujao baada ya timu kuishia robo?
Uongozi na washauri wao wanitafutie striker kule mbele, center forward namba 9, mpachika mabao mimi sina. Naomba injinia aniletee mtu wa kumalizia kule. Utamu huku nyuma wote utamu upo, mtu wa kumalizia tu. Ina maana huku vitu vinakaangwa, ni mtu wa kumalizia. Na waomba watafute mtu ambaye striker mwenye shabaha na mwenye kuliona goli.
Cha kumalizia,
Cha kumalizia, naomba Mamelodi Sundowns, na waomba nicheze nao pale pale kwao, mechi ya kirafiki. Na waomba wale nicheze na hasira nao na usongo nao, nataka niwaonyeshe kuwa wananchi Mtanzania anataka upige mpira sio wa kawaida, na usongo naye sana na hasira naye Mamelodi Sundowns. Nataka kucheza naye nyumbani kwake pale pale, mechi ya kirafiki, nionyeshe ajue kama Yanga ilibahatisha au ilifanya nini. Naomba mechi hiyo, naiomba haraka sana kwa Madiba pale, nataka kuonyesha kuwa Yanga ni nani.
na ndugu mtazamaji wetu wa Kapaka TV, kama ulivyomsikia swaiba wetu Babu Jinga hapa ametiririka kwa namna yake na ametoa dukuduku lake kuhusiana na kile ambacho kilitokea katika mechi ya mkondo wa pili kati ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini na Young Africans katika mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika ambao tulishuhudia Stephane Aziz Ki akifunga moja ya mabao ambayo limeleta utata mkubwa katika soka la Afrika hadi sasa. Lakini mwisho wa siku ni kwamba Yanga alipoteza kwa penalti 3-2 na amerudi nyumbani, ameishia robo fainali. Asanteni na karibuni tena kutazama Kapaka TV kwa wasaa mwingine.